Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Sabra bado naona anazidi kufanya matukio tofauti tofauti ambayo design kama ni vichambo kwa upande wa pili.
Ni kumkela mwanzo mwisho.
Sasa hivi ukisikiliza ngoma zake, ukisikiliza yani ngoma zake anazozisikiliza mara nyingi zinakuwa ni za vichambo vichambo,
Mm. Yep. Maneno maneno yani yale uswahili mwingi.
maneno maneno, uswahili mwingi
Lakini sasa hii unajua japokuwa nili Isiaka juzi kati aliweza kujitetea akasema kwamba mimi kuposti wake zangu imekuwa tatizo, lakini sasa wake zako amekuwa mke mmoja tu mbona sasa hivi.
ya sema mke wako.
Sio wake zako tena, mke wako. Kwa sababu Queen hatumuoni, kwa tutarajia tumuone Queen Darleen naye pia anapostiwa. Leo ni Ijumaa sawa, Ijumaa iliyopita ile walikuwa ni wao pia video ile Ijumaa akasema kwamba leo watakwenda msikitini, akasema ya sio kwamba wanaenda msikitini.
Sawa kabisa.
Tena Ijumaa hii ya leo tena kwa Sabra. Kwa maana ni Sabra wiki kwa wiki, wiki kwa hiyo hapo ni wiki ya pili anaposti video akiwa na Sabra ambaye ni mke wake mkubwa. Sasa huku anakuwa na wasiwasi, kuna nini? Sasa uweke tu uweke wazi, wazi tujue kwamba Queen yupo hiyo asili kaachwa, kama kuna mtu akwenda kuchumbia akaoe.
Kweli. Chap chapu.
Kwa sababu unakuwa unamzibia riziki mtu.
Kweli.
Isiaka mfunguka basi. Umeshamwacha dada yetu. Dada yake na damu nipata
Hata unaweza kaenda ukaweka pale mkono.
ya mkono wa Idi. Tutatoa mkono wa Idi. Mkono wa Idi fresh, lakini swala
Au unaombea nafasi wanaume wengine
wengine ambao wana ujasiri. Unajua mimi kwa msanii kikweli siwezi. Unajua zile mtu anaenda kupiga show usiku anakuacha umelala, yani hapo ndo inakuwa changamoto sana kwangu.
na uchukulie kawaida.
Alafu zoea tu kawaida, na ukiona clip inatumwa hata umetumwa hata anashikwa shikwa anachezewa nini, chukua tu ni sehemu ya kazi. Kwa hiyo itafikia hatua unajua ukiwa mwanamke msanii anakuambia nipo studio, kumbe ipo lodge. Sasa unajikuta unakuwa unaugua bure, vidonda vya tumbo haviishi.
E bwana, leo tena Sabra kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti video ambapo hii ilikuwa ni video ilikuwa kwa Sabra eti au na kwa Isaka pia ilikuwepo?
Ilikuwa kwa Sabla, ilikuwa ni kwa Sabra ndo kaiposti, Isiaka akachukua kama vile akakachukua na akakamishia kwake, lakini aliyeposti alikuwa ni Sabra.
Ni Sabra. Unaona? Sasa akasema kwamba hapa imeandikwa kwamba familia ya Isihaka tunawatakia Ijumaa karimu. Tuangalie kwanza hapo video iliyopostiwa jamani. So kama ambavyo tumetoka kuangalia video yenyewe unasikia kabisa ni vijembe. Baada ya pale Juma Lokole akaja akasema kwamba nitakuja kuambia jambo sasa ambalo bado hamjajua.
Masuala tu yale yale.
Nitakuja kuambia jambo sasa ambalo bado hamjajua. Anasema na imani mtakuwa upande mmoja na mtaelewa vizuri sana. Weka bando lako, tulia sasa nilimwage, kisha usome comment. Kwamba kisha usome comment.
Okay, kwa maana yake kuna kitu ambacho anakuja kuambia kwamba akishakwambia hakika utakuwa upande mmoja. Kwa sababu yani maana yake kusema mimi naenda upande wa Queen Darleen au mimi naenda upande wa Sabra, kulingana na maelezo niambia Juma Lokole, nimeelewa.
Kwamba nitakuja kuambia jambo ambalo bado hamjajua na imani mtakuwa upande mmoja na mtaelewa vizuri sana. Weka bando lako.
Na uke tayari.
Anasema tulia sasa nilimwage kisha usome comment. Baada ya kusema vile comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema kwamba saa ngapi sasa Juma Lokole, maana bando langu la masaa 24 linakaribia kuisha. Please fanya upesi.
Yaani Insta inakutesa kama nini?
Lakini inawezekana kuna kitu kweli ambacho hakipo sawa. Kwa sababu unajua sasa hivi design kama hata mimi sielewi.
Yeah. Yeah, yani sasa hivi Queen Darleen mimi naona kama vile kashapigwa chini. Yaani unaposikia kwamba tunapiga chini vitambi, ndio kashapigwa chini Queen Darleen. Sasa hivi haonekani tena, hana nuru tena kwa Isiaka. Isiaka ameshaamua kurudi kwa mke wake mkubwa. Sababu zile Ijumaa Karimu zilikuwa ni za Queen Darleen na Isiaka anamtakia mume wake mambo ya weekend hivyo vitu kama, lakini sasa hivi hatuvioni tena.
Zilikuwa za Queen Darleen na Isaka.
Kwa hiyo vimerudi kwa mke mkubwa na yeye anaenjoy tu maisha kama kawaida. Na Mange Kimambi anashauri kwamba usijisahau fimbo aliyokuwa anakupigia kipindi kwa Queen Darleen isije kugeukia tena, maana yake anaweza kapata hata kama sio Queen, hata kama ikitokea labda Queen Darleen wameachana, akapata mwanamke mwingine tena.
Anakumbushwa Sabra asijisahau.
Anakumbusha sijisahau, naye akaanza kuvimba kwamba mwanaume nishamshika sasa hivi hana sehemu ya kwenda, hana sauti tena kwangu, unaona. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana.
Wamwingia saa kwamba huna lolote wewe, unavunga tu kwa sababu shoga yako yameshamkuta.
Mwingine kwamba ukweli hawa walikuwa wanamchekelea Sabra juu ya kukosa mtoto. Sasa amepata mtoto, wanapata mwaho. Kwa sababu kwamba ukweli usemwe jamani. Mwingine sasa kwamba hii ndo ubaya wa kuingilia ndoa za watu na kujifanya wewe ndio unajua hadi kulamba ndevu za mwanaume kwamba za mwanaume wa mwenyewe. Anasema mtakomaje? Anasema mwanaume alidhani Queen Darleen ni dada yake Diamond Platnumz atapata mafanikio, kumbe kagundua Queen Darleen ni shabiki tu kama sisi. Hata heri bibi yake kwamba hata heri bibi yake mkubwa mara 100. Bibi yake mkubwa yani manake mke wake mkubwa Sabra.
Mbona Sabra.
So hii hapa anachokimaanisha ni kwamba Isiaka Mtolo alienda kwa Queen Darleen kwa kujua kwamba Queen Darleen ni dadake wa Diamond, so atapata mafanikio kwa haraka.
Kupitia Diamond.
Lakini akaja kugundua kwamba ni shabiki tu kama ambavyo ulivyo wewe Kelly pamoja na Captain. So lakini bado huyu Queen Darleen hata kama ni hata kama ni shabiki, ushabiki wake na wewe ni vitu vitu tofauti.
Kwa maana yake ni huyu ni sio shabiki. Kabisa. Kabisa.
Wewe ushabiki wako anakupa nini?
Lakini yeye huyu hapa yuko pale, ona matukio anaitwa vitu kama hivyo.
Anashabikia.
Umeona watu wanapenda kukuza mambo yani.
Umeingia sawa kwamba kweli kabisa ulichokisema. Kwa sababu kwamba huyu alikuwa mpendi, alifuata fame tu. Kwa sasa kashaipata, akaamua kurudi zake zizini. Mimi nilikuwa nashangaa huyu dada mara wa kwangu peke yangu, mara sijui kule asikii raha, yani alijimaliza kweli huyo mwana Hawa. Lakini leo kimemkuta.
Kwamba mwana kule asikii raha.
Alikuwa kule asikii raha.
Kwa mume wangu anasikia raha huku hivi, mimi ndo sukari yake. Ya hey.
Kwa sababu kwamba watakoma nakwambia, kwa sababu kwamba alifuata mtoto alivyopatikana kwa mkewe karudi nyumbani. Kwa sababu kwamba ndio maana sasa hivi anapata tabu ye mwenyewe. Yaani kaambia bibi mwenzake eti hana uwezo wa kuzaa. Jamani, ni kama yeye ndo alikuwa Mungu, wacha kome. Kwa sababu kwamba yani sijui alijiamini nini yule dada. Kwa sababu kwamba kwa dua malipo ni hapa hapa duniani. Sahihi amekonda kabaki kichwa tu. Kwa sababu kwamba alafu kama akachanganyikiwa vile. Wenyewe mnalionaje?
Kama kachanganyikiwa. Kwa sababu hivi hana amani, akili imevurugika, yani haelewi anzie wapi ashike kipi.
Huyu mwingine anasema unasema kwamba kwamba huachia unaazimu.
Kichwa kipo.
Sijui na maana gani. Huyu mwingine anasema kwamba atajijua mwenyewe kama ameingilia ndoa za wenyewe, jua lako liko njiani pia. Kwamba kama umeingilia ndoa za wenyewe na wewe pia, basi jua lako liko njiani pia.
Sawa.
Huyu mwingine anasema kwamba tatizo sio munasaka sheria ya nne wanne, kwamba sheria wanne, kwamba tatizo ni si mnataka sheria ya wanne.
Sheria ya wanne.
Okay. Huyu mwingine anasema kwamba this husband is too much Mswahili. Huyu mwingine anasema kwamba huna lolote, kisu kimekugusa mfupa. Anasema kwamba mwache Sabra wa watu kuimba kupokezana bwana.
Okay.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.